Usalama katika nchi yoyote ile siyo sehemu ya siasa. Kwa hiyo vifanye kazi yake kwa mujibu wa taratibu na kanuni, visiingizwe katika kugombanishwa na wananchi, kwa sababu kama chombo cha ulinzi na usalama kikiingiza katika kukimbizana na wanasiasa, kinagombanishwa na wananchi, iwe ni chama cha upinzani, iwe ni chama tawala, iwe ni serikali. Hebu tusaidie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwe ni vyombo ambavyo hata kama wahusika wanaweza kawa wanapenda vyama fulani, lakini Mtanzania yeyote, chama chochote kikiona mtu wa chama wa ulinzi na wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajue wako salama. Mahali ambapo tulipofikia Tanzania pana changamoto kidogo. Ninaomba wahusika walirekebishe hili ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifike viangalie watu wanakosea wapi wafanye, lakini visifike mahali mmoja anakitumia kwamba kakamate yule, kakamate yule, kakamate yule, kakamate yule, kakamate yule, mfinye yule. Tunawatakia mkutano mwema na uwepo wetu iwe ni ishara ya kwamba sisi tumekuja viongozi wa dini hapa. Sheikh amesema kwamba sisi hapa sio wanasiasa. We are not a politician. Hatuko hapa kufanya siasa, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwaonya pia. Leo hii mko kwenye chama cha upinzani, mkishika dola tutaanza kuwageukia, kuwakemea pia. Desmond Tutu alikuwa na ANC, wanatetea ubaguzi, wanapingana ubaguzi wa rangi. Baadaye ANC ikaingia madarakani. ANC iliumizwa zaidi ya miongo kadhaa, ikaingia madarakani, ikajisahau, ikaanza kuminya baadhi ya mambo pale. Desmond Tutu akawageukia ANC, akaanza kuwakemea ANC. Chadema kuna maeneo mnaumizwa, lakini haina maana kwamba ninyi watakatifu sana, hamna makosa yoyote. Ni kwa sababu hamna dola, basi yale mambo mengine hayaonekani. Hata kama ukitamka wewe huna dola, Mheshimiwa Mbowe hapo useme kama hata huyu kama nani atatekeleza. Kwa hiyo sasa hata kama kuna mambo magumu magumu kwenu, kwa sababu hamna dola, sio issue. Lakini na ninyi mkija kushika dola, ndipo madhaifu yenu yataonekana. Sisi maaskofu na mashehe na viongozi wengine wa dini tutawanyoshea kidole. Tutaendelea kumnyoshea kidole mtu yoyote yule ambaye anafanya mambo hayaendi sawa sawa.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll